Lakini sasa hivi kuna msemo watu wanasema kwamba sasa hivi ukiwa na hela mabinti ni kuwanasa tu, yaani unanasa tu kama nini wanasema kama yaani wewe unaweka mtego tu unanasa kama panya, yani unaweka kipande cha keki kwenye mtego wanaingia pale. Vijana wengi sana au wanaume wengi sana wanatumia huo msemo kwamba yani ukiwa na hela sasa hivi mabinti ni wengi, labda usio na hela tu. Kwa unakuta sasa hata mabinti wengi sasa hivi yani kwa muonekano wamejikita sana kwenye yani kufanya dating au mahusiano na watu ambao wana nini, wana kipato. Sasa unakuta mtu labda ana kipato lakini hana malengo na yule binti. Unakuta wanafanya yao huko, baadaye wanakuja wanavurugana. So unakuta binti anakuwa anaruka tu, leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho ana huyu, kesho ana huyu. Hiyo nayo ni moja ya changamoto hiyo. Je, ni kitu gani ambacho unakishauri sasa kwa hawa vijana au mabinti ambao mosi wanafesi sana, ambao watu wana kipato? Kwa sababu anapomfesi yule si hana malengo na kuishi naye kwamba naishi naye kama mme, na maana pale anafuata kile anachokiona kwamba fulani na kipato, huyu anaweza kaninunulia labda kama ni kiatu, anaweza kaninunulia kama ni gauni, sababu kuna kijana mmoja nadhani alikuwa kwenye process za kuoa, ni muda wake umefika, lakini sasa akamfuata binti, swali alilokutana nalo mpaka leo hatamani tena kuuliza binti. Aliuliza, una hela? Una hela za kunihudumia? Sasa ukikompea na kile ulichosema kwamba sacrifice ni kujitoa, kwamba mtu lazima ujitoe, na kujitoa sio mpaka uwe na hela, unaweza ukajitoa kwa matendo, muda. Lakini sasa huyo kakutana na hilo jibu sasa, hiyo imekaa
Shida kubwa ambayo ipo kwenye hichi kizazi cha sasa hivi ni kufanya kila kitu kionekane kama ni bidhaa ya kununulika. Kufanya kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinanunulika. Si kila kitu ambacho pesa inaweza kufanya nini?
Kukinunua.
Kukinunua. Sio kila kitu ambacho pesa inaweza ikafanya nini? Ikakinunua. Kwenye vitu kama hivi ambavyo tunavizungumza habari ya ndoa. Ndoa ni kitu ambacho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, ambacho tunasema kina transcend, kinapita hata hayo mambo ya fedha, mambo ya nini. Unaona? Kwa hiyo wengi sasa hivi mabinti wengi wamechukulia haya mambo kama vile ni kitega uchumi.
Masuala ya mahusiano kwamba ni kitega uchumi, na maana bila hela huwezi kuingia kwenye mahusiano.
Mambo ya masuala ya mahusiano ni kitega uchumi, haiwezi kuingia, jambo ambalo sio sahihi, sio makusudi ya mahusiano kwamba yawe ni kitega uchumi.
Kwa ndo inakuja ile point kwamba vijana wengi wanasema kwamba mabinti wengi siku hizi wanapenda sana hela, kwa hiyo ina maana hawana yani ule upendo wa kweli ni haupo, kwa hiyo wanapenda sana hela.
Pia wanapenda sana hela. Haupo.
Kwa hiyo mtu akiwa na hela kuwanasa inakuwa ni rahisi, ndo kama tulivyoongea hapo nyuma.
Wanapenda sana. Unaona tulivyozungumza hapo kwamba lazima, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba ndoa, unapokuwa unaenda kumwoa mtu manake hauangalii tu habari ya uwezo wake wa kiuchumi. Mimi napotaka kwenda kumwoa binti siangalii tu uwezo wake wa kiuchumi, lakini ninachokiangalia, naangalia uwezo wake, labda akili yake ya maisha.
Kiuchumi.
Mtu unapoongea naye anakupa mawazo gani ya namna gani ya kuweza kukukomboa wewe kiuchumi, au unapoongea na mtoto wa kiume anazungumza maneno gani kuhusiana na kujikomboa kwenye. Leo mtu anaweza asiwe nacho, lakini haitafasiri kwamba kesho ataendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu cha juu zaidi kuliko fedha ambazo watu wanafanya nini, wanaziangalia. Kwa sababu watu wanaotafuta fedha unajikuta wanajiingiza kwenye maumivu makubwa sana. Biblia inasema mahali pengine kwamba mtu anajichoma kwa maumivu mengi akiwa anapenda fedha. Yaani mtu anayependa fedha anajichoma kwenye maumivu mengi.
Vitu vingi.
Unaona?
Kwa sababu huyu ambaye unakuja kutafuta fedha kwake, wewe huwezi kujua hizo fedha amezipataje na amepataje.
Amezitoa wapi na amezipataje
Unaona? Na wewe ambao unapenda dezo dezo, manake unajiingiza kwenye matatizo. Wakati mwingine unaweza ukatumika, wewe huwezi ukajua huyo mtu amenunua wanawake wangapi wa design yake.
kwa kutumia hiyo hela ambayo wewe unaitaka
Ehe, ambao unaitaka. Unaona? Na huwezi ukajua huyu mtu ana matatizo gani mpaka anaamua kununua wanawake hivi. Unaona? Kwa hiyo unakuta kuna mabinti wengi wanaingia kwenye shida, mpaka wengine wanaweza kupata hata maradhi, mpaka wengine wanaweza mpaka hata wakauawa kabisa, kwa sababu just imagine huyu mwanamume anaenda kutoa fedha hizo, labda na yeye ameoa mwanamke, alafu yule mwanamke naye akajua kwamba huyu mwanamume wangu anatoka na binti fulani.
na binti fulani
Sasa kuna namna, tunatofautiana namna ambavyo tunayachukulia mambo. Yule mwanamke anaweza akapata hasira akakufanyia kitendo ambacho ni kibaya, na huwa vinatokea hivi vitu. Wengine wanaweza wakatumiwa majambazi, wengine wakafanyiwa mambo ya kishirikina, wengine, yani kuna vitu vingi ambavyo binti anakuwa kwenye riski zaidi ya huyu ambaye anakuwa na tamaa ya fedha. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukasema au tukashauri ni kwamba binti, usiingie kwenye ndoa kwa lengo la kujitafuta kiuchumi. Yaani usiichukulie ndoa kama sehemu ya kwenda wewe kujikwamua kiuchumi.
kiuchumi.
Anza wewe mwenyewe kushughulika, hata kama unashughulika na biashara zako ndogo ndogo zinazokuingizia shilingi 100, shilingi ngapi, shughulika, tafuta hela kwanza wewe mwenyewe. Na of course wanaume ambao ni wakuoa, ambao wako makini, watamwangalia mwanamke ambaye anajishughulisha sana kuliko yule mtu ambaye yupo tu kila siku yeye ni kupiga mizinga, kila siku yeye ni hela ya vocha, kila siku nitumie hela ya vocha.
Piga mizinga huku, nitumie hela ya vocha, piga mzinga huku.
Unaona, hatukatai kwamba kuna wakati fulani ambapo mwanamume anaweza akajitoa akakusaidia, lakini lazima na wewe uonyeshe kwamba unafanya nini, kuna kitu fulani unakifanya, unashughulika. Unaona, kwa sababu hata Biblia naye inafundisha kwamba mwanamume ambaye atasifiwa na mwanamume wake, au mwanamume ambaye atakuwa na sifa mbele ya mwanamume ni yule mwanamume ambaye mwanamke ambaye anafanya nini, anajishughulisha. Kwa hiyo lazima mwanamke afanye nini, ajishughulishe. Kuna nadharia hii kwamba kila kitu lazima akifanye baba, kwamba baba ndo atafute hela, mwanamume ndo anatakiwa atafute hela, mimi kazi yangu ni kukaa tu nyumbani. Hapana, hivyo sivyo ambavyo Biblia inafanya nini, inafundisha. Mwanamke na ana nafasi yake kama mwanamke katika kushughulika, na mwanamume ana nafasi yake kama mwanamume katika kushughulika.
Shughuli
Kwa hiyo tusitumie miili yetu kama kitega uchumi cha kutuingizia fedha. Si jambo ambalo ni zuri, kwa sababu lina athari nyingi kuliko faida. Lina athari nyingi kuliko faida. Kwa hiyo hawa ambao wanafanya hivyo vitendo, maana yake wanajiingiza kwenye shida. Na mara nyingi hawa wanaume ambao wanaenda kuwanunua hawa, wanawanunua kwa sababu kama tulivyosema kwamba mwanamume anakuwa yuko tayari kufanya ile tendo muda wowote. Anaweza akatoka kufanya tendo na mtu fulani huko, akaja baada ya lisaa lingine akafanya tendo na mtu mwingine. Kwa hiyo hamna commitment yoyote.
mwingine
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanamke atatumika tu, unaona, atatumika tu, na mwisho wa siku wanajiingiza hata kwenye hatari ya kupata magonjwa ya zinaa na nini na vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo jambo la msingi ni la kuzingatia kwamba tusitumie miili yetu kama kitega uchumi.
kitega uchumi.
Tutumie akili zetu kufanya biashara, hata kama ni biashara ambayo unaona sio kubwa sana, jitahidi kama dada. Wapo wadada wengi ambao wanafanya shughuli na wanaheshimika. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho mimi ningeweza kushauri kwamba tusitumie miili yetu kama kitega uchumi.
Sasa kuna hii ishu ya nini, mwingiliano wa kijamii, kwamba kwenye hizi jamii ambazo tunakaa nazo, kwamba labda Wewe umeoa hapo, umeenda kukaa sehemu nyingine, kwa sababu unapoa umeenda kukaa sehemu yako kwako wewe na mke wako. Kuna hizi jamii ambazo zinazozunguka nazo zinakuwa na changamoto sana, zinakuwa na sababu nyingi sana za kufanya ndoa zivunjike, ikiwemo ni ule ushauri ama ni kwamba mwanamke au mwanaume anapotoa yale maneno ya ndani ya ndoa kupeleka nje kwa marafiki, kwenda kuwaeleza zile shida ambazo zimo ndani ya ndoa, imeonekana kuwa ni moja ya sababu kubwa sana ambayo inafanya ndoa nyingi zinavunjika, kwamba wanashindwa kusolve ndani mpaka ile tatizo linatoka nje ya ndoa na linaifikia jamii sasa, na jamii ina ushauri tofauti tofauti na ina mtazamo tofauti. Unakuta ndoa inakuja inachochea, basi achana naye, kama akufanyii hivyo, kama akusaidii chochote, achana naye. Hiyo nayo unaichukuliaje? Je, ni changamoto mojawapo ambayo inafanya hizo ndoa zinavunjika, ama ni kitu gani ambao wanandoa wafanye sasa ili kuweza kuepukana na hichi kitu?
Hiki ni awareness. Inatakiwa awareness. Kwa mfano labda nikisoma hapa kwenye Biblia, ukiangalia hapa kwenye Biblia, mwanamke atamwacha babake na mamake, naye ataambatana na mumewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mumewe, mwili mmoja,
Mume atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
mumewe mmoja,
Kuna kitu cha muhimu sana hapo ambacho tuna kiovaruku kwenye hayo maandiko kwamba kuambatana na mkeo unakuwa mwili mmoja.
mmoja,
Kuna kitu ambacho kimesema unamwacha baba na mama, unaambatana na mkeo unakuwa mwili mmoja.
mke
Kuna ishu ya kuambatana. Unapokuwa umeamua kuoa, manake umeamua kuacha watu wengine, kwa hiyo unaambatana na nani? Na mkeo. Manake mambo yote yanayohusu afya yenu au mambo yote yanayohusu maendeleo yenu, mambo yote yanayohusu ndoa yenu, wewe umeshawaacha hawa watu wengine, unatakiwa uambatane na nani? Na mkeo. Hivyo hivyo hata kwa watu ambao tunaishi nao, wale wote unatakiwa uwaache uambatane na mkeo. Kwa hiyo mkeo ndo anatakiwa awe priority ya kwanza. Ni shida kubwa sana kutoa maneno ndani ya ndoa ukayapeleka nje, manake hapo umeacha kuambatana na mmeo. Lazima uambatane na mmeo. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto, lazima mkae kwanza nyinyi watu wawili mzisolve zile changamoto, na sio kwenda kuwashirikisha watu nje, kwa sababu ndoa inahusisha watu wawili.
changamoto zilizopo.
Na ndio maana Mungu akazungumza kwamba utamwacha baba na mama, utaambatana na nani?
Naam.
Na mkeo. Ikizungumzia mambo ya kuwaacha, manake unatoka tena kwenye maelekezo yao. Yaani wazazi hawatakiwi tena wewe kukupangia namna ambavyo unapaswa kuishi na mke wako au kukupa maelekezo namna unavyotakiwa kuishi na mke wako. Mawazo ya wazazi tutawachukulia kama nini? Ushauri tu. Ni ama tutaufuata kama tutaona ni mzuri, au tutauignore kama tunaona una riski ndoa. Kwa hiyo ndoa inahusisha mwanamume na mwanamke kuambatana. Kwa hiyo tutazungumzia kwa upande wa wazazi tutawaacha. Tutazungumzia kwa upande wa majirani tutawaacha. Majirani tutachukua ushauri wao kama ni ushauri ambao ni wa kujenga tu. Kama sio wa kujenga tutauacha. Na mimi ambaye niko kwenye ndoa sitakiwi kuvitoa vitu vyangu vya kwenye ndoa na kuwapelekea watu wengine. Maana yake tafasiri yake inakuwa siambatani tena na mke wangu.
Na maana bado uko
Bado tena nimejiattach na washikaji. Maana mimi nikioa, maana yake sitakiwi tena kujiattach na wewe Boni. Yaani mimi nimeshakuacha naambatana na nani? Na mke wangu. Kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunayazungumza kama mume na mke. Na ndipo ambapo Biblia inatufundisha. Na mahali pengine hata Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu wanadamu wasifanye nini? Wasikitenganishe.
usitenganishe
Mwanadamu wa aina yoyote ile hapaswi kuingilia kwenye nini? Kwenye ndoa.
ndoa ya mtu.
Kwa hiyo na wenye ndoa nao, ndio maana nikasema awareness ni kitu cha muhimu sana. Kuna mambo ambayo wewe kama mwanamume huwezi ukatoka hapo ukaenda kuwasimulia watu wengine. Unajizalilisha, ni kama vile unajivua nguo, kwa sababu unachukua mambo ya chumbani unaenda kuwapelekea watu wa nje, manake ni kama tu unajivua nguo kwa watu.
Kwa hiyo kuna mambo ya kwako wewe kama ya kwako utayachukua kama ya kwako, kama mwanamume utayasolve na mke wako kama mke wako. Manake hapo tafasiri yake ni kwamba nyinyi ni kitu kimoja, mmeambatana. Wale watu wengine mmefanya nini? Mmewaacha.
Mmewaacha, watabaki kama washauri.
Watabaki tu kama washauri ambao ushauri wao sio lazima mupokee. Unaona, mnachukua, mnachuja, kwa sababu nyinyi ni watu wazima, mpaka mnafikia hatua ya kuoana, nyinyi ni watu wazima. Kuna mambo ambayo mtayachuja, unaona. Sasa shida kubwa inakuja kwamba tunawasikiliza watu wa nje kuliko ambavyo tunamsikiliza mke wetu au kuliko ambavyo tunamsikiliza mwanamume. Mwanamke anakuwa anasikiliza mashoga zake wa nje, kile kitu ambacho wanamweleza.
Kumbe hao mashoga wenyewe wameshashindwa kukaa na ndoa zao.
Wameshashindwa kukaa na ndoa zao, wanakuja kukushauri.
Kila siku ni migogoro.
Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na uwezo mkubwa wa kuchuja mambo. Unaona? Lazima uwe na uwezo wa kuchuja mambo. Kama huna uwezo wa kuchuja mambo, manake bado haujakuwa, manake bado una utoto, manake bado unahitaji wewe ni mtu ambaye unahitaji kuongozwa. Ukiingia kwenye ndoa, tafasiri yake ni kwamba unatoka tena kwenye maongozi ya watu, unaambatana na mke wako.
Unaenda kuanzisha utawala wa kwako.
Tafasiri ya ndoa. Unaona?
Lakini kwa upande mwingine hapo tukitazama kwa upande wa wazazi, wazazi nao wamekuwa wakilalamikiwa sana kwenye masuala ya kuvunja ndoa, yaani kwenye ule ushauri wanaotoa labda kwamba mimi labda na mke wangu au wewe na mke wako mmekorofishana kidogo tu, mmekwazana, nyinyi wenyewe mkashindwa kuelewana, ikabidi mlifikishe kwa wazazi. Unakuta wazazi nao wanakuwa ni moja ya supporter wa kuvunja ile ndoa, au upande wa mwanamke au upande wa mwanaume. Kwa unakuta labda binti anaambiwa, basi kama ameshindwa kuelewana sio achana naye, wanaume wapo wengi, utapata mwanaume mzuri tu tena zaidi ya huyo atakuoa. Au mwanaume anaambiwa achana naye, utapata wanawake wengi, wanawake wapo wengi, utapata mwanamke mzuri zaidi hata ya huyo. Kwa hiyo unakuta wanashindwa kutoa yale mawazo ya kuendelea kuwakalisha hawa wakae pamoja na kusolve tatizo, sababu unaambiwa tatizo halikimbiwi, ila ni kukaa na kulikabiliana nalo, ujue ni namna gani hili tatizo nitalifumbua.
Kamili.
Sasa ni ushauri gani unaotoa kwa hawa wazazi sasa wa namna hiyo ambao ni chanzo au ni sosi ya kuvunja ndoa za watoto wao? Unakuta nakwambia rudi nyumbani, kama imekushindikana wewe rudi nyumbani, unakaa huko unafanya nini?
Jambo la kwanza Boni, ambalo mimi naweza nikawashauri vijana kabla ya kuoa, unapoenda kuoa kwenye familia fulani, iangalie ile familia ambayo unakwenda kuoa, wao wenyewe wameweza kudumu kwenye ndoa. Kama wewe, let's say wewe unataka kwenda kuoa kwa binti fulani, huyo binti baba na mama wako pamoja, hiyo itakupa kufahamu wazazi wake wanaivalue ndoa kiasi gani, hata kama migogoro
Vipi?
itakuja kutokea baadaye kwenye ndoa yako. Sijui pointi yangu hapo naipata?
Nakuelewa.
Ehe. Yani tunapima watu wanaivalue ndoa kiasi gani kulingana na maisha yao wenyewe wanayoishi.
Wanayoishi.
Kama mama ameachika kaenda kuchukua mtoto wa single mother, expect kwamba migogoro ikitokea hakutakuwa na ushauri mwingine zaidi ya vunja tu hiyo ndoa.
Vunja ndoa, rudi nyumbani.
Kwa sababu yeye haivalue ndoa hivyo, yani yuko tayari hata kuvunja ndoa. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo manake vijana wanapotaka kwenda kuoa, kitu cha kwanza lazima waangalie kwenye familia wanayooa wanaivalue ndoa, na wanaivalue ndoa kama wataona wale watu wanaishi pamoja.
Pamoja.
Kwenye ndoa kuna migogoro, lakini kama wale watu wameweza kuishi pamoja mpaka wamefikia umri huo, let's say wameishi kwa ndoa, wameishi kwenye ndoa zaidi ya miaka 20, unajua hata hapa kukitokea purukushani hapa ni rahisi huyu mama au baba wakatoa ushauri ambao ni Mzuri wa kufanya hii ndoa iende mbele.
Akatoa ushauri mzuri. Tofauti na single mother.
Ehe, umeenda kwa single mother, umeenda kwa single father, umechukua tu binti. Umerudi kwa baba, bwana, binti yule ananisumbua. Mimi naye bwana, mamako niliamwaga tu kumshiti na yeye. Alikuwa msumbufu,
Unachukua tabia za mama yake.
Alikuwa msumbufu nikaamua kumshiti. Kwa hiyo na wewe manake utachukua kama baba alifanya, mimi naamua kushiti, sihangaishani na wanawake. Lakini kama una malengo ya kuhakikisha kwamba ndoa yako inakaa inadumu kwa muda mrefu, lazima uangalie na kwenye familia ambayo
Unakwenda kuoa au binti familia inayokwenda kuolewa.
unakwenda kuoa Inayokwenda kuolewa. Lakini kwa sababu upendo ule wa awali tumekuwa nao na unatupiga upofu, aga tuangalie hivyo vitu, unaona, hatuangalii hivyo vitu kwamba hii familia hii inayokwenda kuoa wanaachika.
Kuta dada wa kwanza ameachika, yupo nyumbani.
Yuko nyumbani, ameachika, yuko mtaani,
Dada wa pili ameachika, yupo mtaani, mjasiriamali, anauza vitumbua.
Anauza vitumbua, ameachika,
Dada wa tatu ameachika, yuko mkoani, anauza nini, mchicha. Haya, huyu sasa anayefuata hapa nyuma nayo ndio naenda kuoa. Huku CV zote huku familia nzima wameachika.
Anaenda kuoa. Mama mwenyewe ameachika, anafanya shughuli.
Mama mwenyewe single mother, mjasiriamali, kwa sababu ndo neno wanaloliita sasa hivi mjasiriamali.
Sasa kwa hiyo huyo unategemea utapata hekima gani ya ndoa? Imetokea migogoro, lazima tu atamwambia kuliko binti yangu kufa bwana, wewe njoo kae.
Sababu hata dada zako nao si unawaona waliachana na wanaume.
Hata unaona wana maisha yao wanaishi tu vizuri. Kwa hiyo hawa hawatakuwa na chochote cha kusaidia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lazima tufahamu mahali ambapo tunakwenda kuoa, familia zao zikoje. Kwa hiyo kwa wazazi ndo hapo utashauri kwamba kwa wazazi utashauri tu kwamba ndoa zina mambo mengi, ndoa migogoro, mkishaishi watu ambao mmekuwa kwenye malezi tofauti, lazima mipishano itakuwepo.
Migogoro iwepo.
Kwa wazazi lazima wawe na, kama ni kushauri, walenge kushauri kwa kujenga na sio kwa kubomoa.
Kubomoa.
Unaona. Lakini pointi yangu ya msingi ni kwamba kwa wale ambao wanataka kuoa, hayo ni mambo ya msingi ya kuangalia vile vile familia ambazo tunakwenda kuoa zipo za namna gani, unaona, wanazazi wao wana value ndoa kiasi gani. Kwa hiyo utaona wana value ndoa kiasi gani kama utawaona wako pamoja. Kwenye familia zingine ndoa kuvunjika inakuwa ni aibu, kwa hiyo mtu hawezi akaruhusu aibu.
Na lazima wakuita kwenye vikao vya ukoo.
Na kwenye familia zingine binti amerudi sio nyumbani, sio amekopishana na mume wake, wanamtimua, wanakwambia si hatutaki hapa.
Utaki rudi huko huko.
Mpaka baba anaweza akamwambia mama, ongea na binti yako. Unamwambia mimi na babako hapa tunagombanaga, lakini hamjawahi kutuona tunafanya nini?
Tunarudishana nyumbani, tunakaa tunayamaliza
Tunarudishana nyumbani, tunakaa tunamaliza. Kwa hiyo wewe rudi ukamalizane na mume wako.
na mume wako.
Zipo familia za namna hiyo ambazo zina value ndoa kiasi hicho. Lakini ukienda kwenye familia zingine ambazo hazivalue ndoa, ndio unakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuwashauri tena kwamba rudi tu nyumbani ukae, haujakosa kitu hapa, chakula kipo, unakula unalala, utaolewa tu na mtu mwingine.
Nikwambia rudi tu nyumbani. Unakula, unalala, utaolewa tu.
Hiyo nayo ni shida.
Kwa wazazi nao wanaweza kuwa ni changamoto kwa upande huo.
Wana changamoto kwa upande huo. Kwa hiyo lakini kwa wazazi ushauri wangu ni kwamba ushauri wao huwe ni wa kujenga na sio kubomoa.
Sawa. Hapo kidogo kama ni wazazi wameelewa, kama ni vijana watakuwa wameelewa kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye ili ndoa ziweze kupiga hatua.
Wameelewa. Wafanye.
Kuna hili swala la familia hizi, mama na baba. Mama ni mwongeaji sana kuliko hata baba. Unakuta anaambukiza na watoto wake. Je, hawa watoto wakija kuolewa vipi hapo kutakuwa na usalama kweli? Kwa sababu mama, yani baba ni haongei kwenye familia, hata kama akiongea ni kidogo anamkashifu. Unaongea nini wewe? Mama ndo anaanza kuongea. Kwa hiyo unakutana na watoto wa kike pale na watoto wa kiume. Ikitokea labda kijana au binti kaoa au kaolewa pale, kutakuwa na usalama kweli au ni nayo inaweza ikawa ni moja ya sababu ya ndoa kuvunjika?
Tunaingia hapo, tunazungumzia habari ya malezi.
Kwenye familia hizi, namna ambavyo unawalea watoto wako ndivyo watakavyokuwa, na mara nyingi kinachozungumza zaidi si maneno yetu tunayozungumza kwa watoto, ni vile vitendo vyetu tunavyofanyika.
Vinavyofanyika.
Kwa maana kama nimekuwa katika mazingira ambayo namuona baba anamgombeza mama, au nimekuwa katika mazingira ambayo namuona baba anampiga mama, nitakuwa na vile vitu navichukua hata katika utu uzima,
Kwa hiyo utajijengea mazingira ya
au nimekuwa namuona mama yeye ndio mzungumzaji, ndio ambaye anatoa oda kwenye familia. Kwa hiyo kama mtoto wa kike nakuwa na vibeba vile vitu, unaona eh? Kwa hiyo nakuja kuvihamishia kwenye ndoa. Sasa bahati mbaya labda ukaja ukaolewa na mtu ambaye yeye hajakuwa katika mazingira hayo, amekuwa katika mazingira ambayo baba ndio kichwa, yeye ndo anayeongoza familia. Kwa hiyo hapo lazima kutakuwa na mgongano, unaona. Kwa hiyo malezi wakati mwingine nayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuamua ni namna gani hizi ndoa zetu zitakuwa. Kwa sababu binti ambaye amekuwa katika mazingira ambayo anaona mama ndio anaendesha familia, anafanya kila kitu na anajibizana na mume wake, ataona si ajabu hata yeye kujibizana na
na mume wake. Kwa hata binti akija kuingia kwenye ndoa, kujibizana na mume wake ni kitu anaona ni kitu cha kawaida.
itakuwa ni kitu cha kawaida, unaona. Kwa hiyo anahitaji heshima.
Na mwanaume siku zote anahitaji respect, anahitaji heshima.
Unaona, huwezi tukafika hatua kamtolea maneno ya kashfa mbele ya watoto. Wanaume wengine huwezi kuwatolea kashfa mbele ya watoto kwa sababu tunatofautiana namna ya kuyabeba mambo. Mwingine anaweza akakuzibua pale pale mbele ya watoto, mwingine anaweza kuona tu amekubadilikia akaachana na wewe kabisa, akawa anaenda kufanya mambo yake, akawa anafanya tu mambo yake mwenyewe, akawa anakuignore. Unaona, wengine wana react pale pale, wengine anaweza akalibeba hilo likawa ni kama kidonda, akawa sasa kama huyu ananidharau, bora nitafute tu mahali pengine ambapo naheshimika, mahali pengine ambapo wananiheshimu. Kuna watu wanaheshimiwa vizuri sana maofisini kwao, yaani ni bosi ofisini, watu wanamheshimu, fika pale shikamoo bosi, fika pale nini. Sasa akirudi nyumbani anakutana na mtu ambaye hampi heshima yake kama mwanamume.
Hampi heshima
Nakuta mtu mwingine anaamua muda wake mwingi autumie hata kazini tu, ofisini, anarudi nyumbani analala, anaenda.
ofisini, narudi nyumbani usiku analala, kesho anaamka.
Kwa hiyo sasa hapo mwisho wa siku ndoa ya namna hiyo hamna, kwa sababu ndoa inahitaji muda kati yako wewe na kwa hiyo tunatofautiana namna ya kuyabeba hayo mambo, na ni mambo ambayo lazima kama wanandoa kae myazungumze kwamba bwana, hivi vitu vya kuzungumza mbele ya watoto sio vizuri, hivi vitu vya kupayukiana mbele ya watoto sio vizuri. Ndio maana kunakuwa na chumba cha baba na mama. Kile chumba ndio kinatakiwa kitumike kuweka migogoro yenu yote sawa, kuseto mambo yenu sawa. Mkitoka huku wote mnakuwa na kauli moja.
Kauli moja.
Unaona, ndio maana wakatengeneza kile chumba cha baba na mama, kwa sababu hiyo kwamba kuna mambo yenu ambayo ya siri ambayo mnatakiwa myajadili nyinyi kama nyinyi, na mkitoka huko mnakuwa na kauli moja. Unaona, lakini hii malezi yana mchango mkubwa sana wa kuziathiri ndoa zetu kwa namna moja au nyingine. Unaona, kwa hiyo namna ambavyo tunawalea watoto wetu leo, tutegemee baada ya miaka kadhaa watakuwa kama sisi vile vile, kwa sababu wanakuwa wakituona namna tulivyo. Kwa hiyo sisi lazima tukubali kubadilika, kwa sababu tukiishi maisha mazuri na tukaonyesha mfano mzuri wa watoto, manake tunatengeneza mazingira mazuri hata kwa huyo mtoto baadaye atakapokuja kuwa na familia yake. Unaona, kama mama na mdomo mdomo, I expect mabinti zake nao watalisi huo mdomo mdomo na kupeleka kwenye ndoa zao. Kwa hiyo mama lazima na yeye abehave, aishi kama mwanamke ambaye ameolewa na yuko chini ya maongozi ya mwanaume.